E bwana, kama kawaida, ndugu zangu wa Tanzania. E bwana, habari za sasa mister?
Salama kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Victor.
Kwa majina unaitwa Victor. E bwana Victor, uko hapa unachukua aina gani ya usafiri?
Hapa nachukua aina ya usafiri ya pikipiki.
Aina gani ya usafiri mister?
Pikipiki aina ya TVS.
E bwana, waambie ndugu zetu waliopo mkoani na waliopo hapa Dar es Salaam.
Kwa kweli wasogee, maana huduma ni nzuri na wazidi kujiongea zaidi.
Asante sana bwana. E bwana, pikipiki ni nyingi na bado huduma inaendelea. Pikipiki ni nyingi na bado huduma inaendelea. Pikipiki ni nyingi na bado huduma inaendelea. Kama unavyoweza kuona hapo, ndugu zangu wa Tanzania, watu ni wengi na sehemu ni kubwa na mnahitajika nyinyi. E bwana, ndugu yangu, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Kelvin John.
E bwana Kevin John, unasemaje kuhusu pikipiki Bei Poa?
Ah, kuhusu pikipiki Bei Poa, naona ni kampuni fulani ambayo unajua Mtanzania kama kuhusu pikipiki kwa bei poa, we basi.
Hebu washauri kitu kimoja ndugu zetu waliopo mikoani.
Kuhusu mikoani, mimi pikipiki Bei Poa nashukuru ni kampuni fulani ambayo iko na uaminifu mkubwa sana.
E bwana, asante sana. E bwana, karibu sana ndugu yetu.
Kwa majina bwana, mimi naitwa Rafael Eric Msigwa. Majina yangu kamili hayo.
E bwana, unazungumziaje kuhusu pikipiki Bei Poa?
Pikipiki Bei Poa bwana, wako vizuri, huduma zao ni nzuri, wana ubora na uaminifu. Naonaga kwenye matangazo yao kila siku wanasema ubora na uaminifu ndio kipaumbele chetu. Kweli ubora na uaminifu ninajionea mwenyewe.
E bwana, kama kawaida bado huduma ni chache na huduma ni kubwa, na tweni ofisini kwetu mjipatie pikipiki nyeusi kuanzia shilingi 750,000 na kuendelea. Kama unavyoweza kuona hapo, ndugu zetu wa Tanzania wapo katika ukaguzi na bado ofisi inahitaji, bado katika ukaguzi na bado katika ukaguzi na bado. Karibuni sana pikipiki Bei Poa, njoo muone. Kama mnaweza kuona ndugu zetu wa Tanzania, bado mambo ni mengi na yanaendelea. E bwana, ndugu yangu unasemaje?